Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Cha kufanya tu ni kuhakikisha una subscribe channel hii zenu na bofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe zenu na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ni kwa karimbani kwa siku ya leo, sio mwingine ni mimi na uza wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, kiniita Jose Didas, unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo Mgana anayetaka kutua ndani ya Yanga pania kuzifunga timu zote atakazokutana nazo. Taarifa kamili zinasema kwamba mshambuliaji wa Rayon Sport ya Rwanda, panamzungumzia Mgana Michael Sarpong, amefichua kuwa amekuwa akisikia ugumu wa ligi kuu bara, lakini hawezi kumpa hofu, kwani amepanga kitua tu Yanga basi atazifunga timu zote atakazokutana nazo ikiwemo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mshambuliaji huyo kwa sasa amekuwa ni mchezaji huru baada ya Rayon kuvunja mkataba wake kutokana na madai ya utovu wa nidhamu, licha ya msimu uliopita kufanikiwa kufunga mabao 16 yaliyosaidia kuipa ubingwa timu hiyo ya Rayon Sport kutoka pale maeneo ya Rwanda. Inaelezwa kuwa tayari mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya JSM ambao ni wadhamini wa Yanga, Mhandisi Hersi Said, na mwenyekiti wa timu hiyo, hapa namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, amezungumza na wakala mshambuliaji huyo kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Yanga kutokana na mapendekezo ya kocha wao, hapa namzungumzia kocha Mbelgiji Luc Eymael. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Sarpong alisema kuwa licha ya kuwa wana hofu nyingi, lakini kama atafanikiwa kujiunga na Yanga basi amepanga kuona anafunga katika kila mchezo atakaocheza kwa lengo la kuisaidia timu yake. Nikimnukuu taarifa yake anasema kwamba unajua, mimi ni mchezaji na lengo la timu kuhitaji huduma yangu ni kwa sababu wameona ubora ambao nipo nao, kitu ambacho natakiwa niwadhibitishie ndani ya uwanja. Mazungumzo yetu yanakwenda vizuri. Alimaliza kwa kusema mchezaji huyo, ambapo kwa upande wake ameweza kuonesha nia ya kutaka kutua katika klabu hiyo ya Da Young Africans kutoka pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Tukiachana na taarifa hiyo inayomhusisha mchezaji huyo Michael Sarpong, ambapo klabu ya Da Young Africans inamwinda mchezaji huyo ili aweze kuitumikia klabu hiyo mara baada ya klabu ya Rayon Sport kuweza kumfungashia virago mchezaji huyo kwa madai ya kumkashifu rais wa timu hiyo. Tutazame tena au tutupie jicho taarifa nyingine ambayo inamhusu kiungo ambaye anawindwa na Yanga ni ambaye ni dau lake lipo juu kiasi. Nyota huyo ni Ally Ninyonzima anayekipiga ndani ya Rayon Sport ya Rwanda, ambaye ni kiungo. Iwapo dili lake la kutua ndani ya Yanga litajibu, basi atakuwa na kazi ya kupambania namba kwa wachezaji wawili wa kazi. Anatajwa kuwa kwenye rada za mabosi wa Kariakoo ambao ni mabingwa wa kihistoria ndani ya ligi, wakitajwa kuanza kufanya naye mazungumzo kiungo huyo. Uwezo wake ni kucheza zaidi ya namba 2 uwanjani, ila anamudu sana kucheza akiwa namba 6, na iwapo atatua Yanga, vita yake ya namba itakuwa ni dhidi ya Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Fei Toto. Kumbuka hao ndio viungo ndani ya klabu ya Young Africans, na kocha mkuu wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael, aliweza kutoa tamko kwamba kwa sasa hivi anatafuta kiungo ambaye ataleta ushindani baina ya wachezaji wa viungo wawili ambaye ni Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Fei Toto, ambaye atakuwa anatafuta kiungo ambaye atakuwa na uwezo wa kupanda mbele na kurudi nyuma na kufanya au kusaidia timu kuweza kupata sapoti katika nafasi ya ushambuliaji. Kumbuka dau la mchezaji huyu ni la usajili linatakiwa kuwa milioni 95 ili amwage wino ndani ya kikosi hicho cha Da Young Africans, wenyewe wakiita timu ya wananchi. Je, Yanga watafanikiwa kupata saini ya mchezaji huyu ambaye ni Ally Ninyonzima, nyota ambaye anakipiga katika klabu ya Rayon Sport kutoka pale nchini Rwanda, ambapo mabosi wa Yanga wako katika harakati za kuhakikisha wanamshusha mchezaji huyo? Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitasoma komenti yako bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Na hii ni Sport Leo, bye bye.